Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mazishi ya watu wengi yamefanyika Sierra Leone, miongoni mwa baadhi ya watu 400 waliokufa kwenye maporomoko ya udongo nchini humo. Licha ya walio mpakani kuwa na ahueni, si kila mkimbizi kutoka Sudan Kusini aliyopo nchini Uganda ana hali njema. Takriban wahamiaji 600 kutoka Morocco na maeneo mengine ya Afrika wameokolewa kwa siku moja na walinzi wa pwani ya Uhispania.
Na katika michezo, FIFA yatangaza majina ya watakaoshindania mataji ya wachezaji bora duniani. Aubameyang ndiye tegemeo kwa Afrika kupata mchezaji bora duniani miongoni mwa majina 24 yaliyoteuliwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Na kwa habari tu ambazo zimetufikia muda si mrefu, wakuu wa serikali nchini Barcelona wanasema mtu mmoja amekufa na 32 kujeruhiwa wakati gari lilipotumiwa kuugonga umati wa watu katika sehemu mashuhuri ya mji wa Barcelona La Ramblas. Watu wasiopungua 10 miongoni mwa wale waliojeruhiwa wana hali mbaya. Taarifa nyingine za vyombo vya habari vya eneo hilo zinasema watu kadhaa wamekufa. Vituo vya treni vilivyo karibu na eneo la tukio vimefungwa. Walioshuhudia tukio hilo walielezea kwamba dereva alitoroka kwa miguu na bado anatafutwa. Na sasa tuelekee nchini Sierra Leone ambapo mazishi ya watu wengi yamefanyika nchini humo kwa waliokufa kutokana na maporomoko ya udongo iliyosababisha mtikisiko mkubwa katika mji mkuu Freetown. Inaaminiwa kuwa watu 400 wamekufa na 600 hawajulikani walipo. Familia ziliitwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti siku ya Jumatano kutambua ndugu zao, lakini wengi walishindwa na maafisa wamelazimika kuzika kwa sababu tayari miili ya watu ilikuwa ikioza kutokana na joto. Mashirika kutoa misaada yameonya kuhusu kuenea kwa magonjwa yanayoambukizwa kwa maji. Beryl Wambani anaripoti.
Sierra Leone inaomboleza watu waliofariki dunia baada ya mvua kubwa iliyosababisha maporomoko na matope kutoka milimani na kufunika maeneo yaliyokuwa na makazi. Kote nchini bendera zinapepea nusu mlingoti baada ya serikali kutangaza siku 7 za maombolezi ya taifa ili kutoa heshima kama kumbukumbu kwa waliokufa. Maelfu ya watu walioachwa bila makao wamepata hifadhi katika maeneo maalum yaliyotengwa na serikali na katika nyumba za wahisani. Mashirika ya kutoa misaada yanawapa chakula, maji safi na mahitaji mengine. Mkasa huu ulianza mwanzoni mwa wiki baada ya mvua kubwa na kusababisha maporomoko. Shirika la Umoja wa Mataifa linakadiria watu 4,000 wameathirika. Wanajeshi na watu waliojitolea bado wanajaribu kuchimba chini ili kujaribu kuokoa watu, lakini shirika la Msalaba Mwekundu limeelezea kuwa kwa sasa matumaini ya kupata manusura yanazidi kudidimia. Nayo mashirika ya kutoa misaada yameonya kuwa kuwepo kwa maiti katika udongo kutasababisha mlipuko wa magonjwa yanayoambukizwa kwa maji kama kipindupindu na homa ya matumbo. Serikali ya Sierra Leone imelaumiwa kwa kutowajibika kuhusu kuharibiwa kwa misitu na kuwaruhusu watu kujenga makazi katika maeneo hatari. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Malala Yousafzai aliyepigwa risasi na Taliban kwa kutetea elimu ya wasichana nchini Pakistan amepata nafasi ya kusoma katika chuo kikuu cha Oxford. Malala mwenye umri wa miaka 20 sasa alikubaliwa na chuo kikuu hicho kutokana na matokeo ya mtihani wa A-level aliyopata shuleni mjini Birmingham, mji anamoishi na alipofanyiwa upasuaji wakati huo. Malala alipigwa risasi kichwani na Mtaliban mwenye bunduki miaka 5 iliyopita.
Watu zaidi ya 40 wameuawa katika maporomoko ya ardhi kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi waliokufa wanatoka kijiji cha wavuvi kando kando mwa ziwa Albert. Mvua nyingi zilisababisha sehemu za mlima karibu na kijiji hicho kuporomoka na kukifunika. Wengine wachache walikufa walipokuwa wakitafuta dhahabu kwenye migodi ya zamani. Kumekuwepo na maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vifo huko Kongo Mashariki miaka ya hivi karibuni. Rais Donald Trump amesema historia na utamaduni wa Marekani vinachanwa katikati kwa kuondoa makumbusho ya wanamuungano waliopinga ukomeshaji wa utumwa. Bwana Trump alikuwa akizungumza siku kadhaa baada ya mtu mmoja kuuawa wakati ghasia zilipozuka kwenye mkutano mmoja mjini Charlottesville ambao ulitayarishwa na makundi ya mrengo wa kulia kupinga kuondolewa kwa sanamu mojawapo inaonekana kuwa ni ya ubaguzi. Umoja wa Mataifa unasema idadi ya wakimbizi wanaokimbilia Uganda kutoka Sudan Kusini hivi sasa imezidi milioni 1. Shirika hilo linasema wale wanaoepuka vita vya Sudan Kusini, zaidi wanawake na watoto, wanaarifu kuona au kusumbuliwa na ghasia kubwa, ikiwa ni pamoja na watu kuchomwa moto wakiwa hai na kuuawa mbele ya familia zao. Umoja wa Mataifa umeonya maelfu zaidi ya wakimbizi wanawasili Uganda, lakini hakuna fedha za kutosha kutoa msaada. Tangu mwaka 2013 wakati mzozo ulipoanza Sudan Kusini, zaidi ya watu milioni 2 wamekimbilia nchi za jirani zinazojikusuru kuyamudu mambo. Siraj Kalyango mjini Kampala ana maelezo zaidi.
Madaraja madogo na dhaifu kama hili yamekuwa ndiyo njia kuu ya maelfu ya Wasudan Kusini kukimbilia Uganda. Ukaguzi unafanywa kuhakikisha hakuna wapiganaji waliojificha miongoni mwa wakimbizi. Wanawake na watoto wanafikia asilimia 85 ya wale wanaovuka kuingia Uganda. Inaweza kuchukua wiki kadhaa za kutembea hadi kufikia Uganda, wakati wote wakijaribu kujificha wasionekane na makundi ya watu wenye silaha. Wengi wameshuhudia vitendo vya kutisha vya uhalifu.
Majeshi ya serikali yalirudi kijijini, yalianza kuua watu, yakaanza kuchoma moto nyumba, yakaanza kuwabaka wanawake na kufanya chochote yanachotaka kufanya, kwa sababu yanafikiria eneo lote hili ni la waasi. Kama wewe ni raia ni mwasi, kama ni mtoto ni mwasi. Hicho ndicho kilichotokea.
Makundi ya haki za binadamu yanailaumu serikali ya Sudan Kusini na pia makundi ya waasi kwa ghasia hizo ambazo zimewalazimisha mamilioni ya watu kuacha nyumba zao. Familia zinajaribu kuanza maisha upya hapa Uganda, lakini rasilimali hazitoshi. Kuna upungufu wa shule, ikimaanisha watoto haielekei watapata elimu nzuri.
Madarasa ya kawaida yatakuwa na wanafunzi wasiopungua 53 au 55, lakini kwa wastani hapa darasa moja lina wanafunzi 110 chini ya mwalimu mmoja chini ya sehemu moja. Na wakati mwalimu anapokuwepo hapa ndani hana mahala pa kusimama.
Idadi kubwa ya watu imemaanisha mashirika ya misaada yanajikusuru kutoa huduma za kimsingi kama vile chakula, dawa na nyumba. Juni mwaka huu kulifanyika mkutano wa kilele wenye nia ya kusaidia wakimbizi kutoka Sudan Kusini wanaoishi hapa nchini Uganda. Shabaha ilikuwa ni kukusanya dola milioni 674, lakini Umoja wa Mataifa unasema mwaka huu ni asilimia tu 20 ambayo imepatikana hadi sasa. Wakimbizi zaidi wanatarajiwa huku vita nchini Sudan Kusini vikiendelea. Hii italeta kero zaidi katika kugawana kile kidogo kilichopo.
Ni taarifa yake Siraj Kalyango. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Leo hii katika mji wa Waterloo nchini Sierra Leone kumefanyika mazishi ya pamoja baadhi ya watu waliokufa katika maporomoko ya udongo na mafuriko ya maji yaliyotokea katika viunga vya mji wa Freetown. Watu 400 wamefariki, watoto 105 ni miongoni mwao, watu 600 bado hawajulikani walipo. Umoja wa Mataifa unasema idadi ya wakimbizi wanaokimbilia Uganda kutoka Sudan Kusini hivi sasa inazidi milioni 1. Shirika hilo linasema wale wanaoepuka vita ya Sudan Kusini, zaidi wanawake na watoto, wanaarifu kuona au kusumbuliwa na ghasia kubwa, ikiwa ni pamoja na watu kuchomwa moto wakiwa hai na kuuawa mbele ya familia zao.
Kundi linalojiita Islamic State linaanza kusambaratika, lakini wasiwasi sasa ni kwa wapiganaji wake wanaorejea nyumbani, baadhi yao wakiwa na umri mdogo sana. Inaaminiwa kwamba watoto wanaofikia 2,000 walipata mafunzo ya kijeshi kutoka katika kundi la IS. Waliowapatia mafunzo ya kuwa wapiganaji na pia kujitolea mhanga wanawaita watoto hawa kuwa ni watoto wa simba. BBC imegundua kwamba baadhi ya watoto hawa hivi sasa wanaishi barani Ulaya, japo serikali nyingi hazielewi haya. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Hivi ndio watoto wanavyokulia katika eneo lililodhibitiwa na kundi linalojiita Islamic State. Video hii imechukuliwa kwa siri katika mji wa Raqqa na ikaletwa BBC. Kundi la IS linataja hawa kuwa ni chipukizi wa miliki ya kikhalifa. Ni watoto wanaotumiwa jeshini. Hebu angalia, hata bunduki zao ni kubwa kuliko wao wenyewe. Ijapokuwa kundi la IS linasambaratika, lakini limewekeza kwa ajili ya siku za usoni. Huu ndio uliokuwa mji mkuu wa IS nchini Iraq. Hivi sasa mji mkongwe wa Mosul umebaki kuwa magofu tu, na baadhi ya wapiganaji wake waliotoroka wamekimbilia barani Ulaya. Nchini Ubelgiji tumekutana na Ahmed. Yeye alijiunga na IS alipokuwa na umri wa miaka 15 tu.
Walinifunza jinsi ya kutumia Kalashnikov. Tulikaa Mosul kwa siku 7. Walikuwa wakituelezea kuhusu harakati za kufa shahidi. Walinibadilisha akili nami niliwaamini.
Ahmed alikuwa haliamini tena kundi la IS na kakimbia. Kwanza aliingia Uturuki halafu Ulaya. Lakini serikali za hapa Ulaya hazijui lolote kuhusu yale aliyopitia maishani mwake. Na yeye sio peke yake. Nchini Ujerumani tulikutana na Mutasin. Kwa vile ni mdogo, inamaanisha kwamba hakuna aliyetambua lolote kuwa alikuwa katika kundi la IS. Baada ya kumpa mafunzo, IS walimweka katika kitengo chao cha habari. Wenzake wengine walitaka kuwa miongoni wale waliojitolea mhanga.
يفضلون الأطفال على الرجال لأنه من الممكن استخدامهم للتفجير بين المدنيين.
Wanapendelea watoto zaidi kuliko watu wazima kwa sababu wanaweza kuwatumia kwa kulipua mabomu miongoni mwa raia.
لا أحد يتوقع أن يفجر طفلا بعمر 14 أو 16 عاما نفسه.
Hakuna anaweza kutarajia kwamba mtoto mwenye umri wa miaka 14 au 16 anaweza kujilipua.
Vijana hawa tuliokutana nao wanasema wamelipa kisogo kundi la IS, lakini tulipokwenda sehemu nyingine barani Ulaya tumegundua kuna wapiganaji vijana wasiopungua watatu wanaishi hapa Ulaya. Polisi barani Ulaya, Europol, lakini walikataa kutoa maelezo yoyote. Eneo la IS linazidi kupungua na wafuasi wao wanakimbia, lakini licha ya magofu na uharibifu huu, IS wanaachia urithi wao, mamia ya wanajeshi watoto na kizazi kipya chenye chuki. Suluma Kasim, BBC.
Walinzi wa pwani ya Uhispania wamewaokoa karibu wahamiaji 600 katika kipindi cha siku moja kutoka vyombo 15 vilivyoanza safari Morocco. Maafisa wa serikali wanaelezea idadi ya boti zinazofanya safari hiyo hatari ni mara tatu zaidi ikilinganishwa na jumla ya safari za mwaka jana zilizofanya safari hiyo. Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba watu wasiopungua 8,000 wamewasili Uhispania mwaka huu. David Nkya ana maelezo zaidi.
Katikati ya bahari ya Mediterania, alfajiri, shughuli za kuzitafuta boti zilizoanza safari Moroko. Mmoja baada ya mmoja, waokoaji wanawasili. Wa kwanza kuokolewa ni raia wa Moroko waliochoka na huenda akarudishwa nyumbani baada ya siku chache. Kisha wanawake na watoto wa Afrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wakisafiri kwa pamoja. Lina mwenye umri wa mwaka mmoja na kutoka Cameroon ndiye mwenye umri mdogo zaidi. Mama yake Helen anaeleza walikuwa baharini kwa muda wa saa 6 wakisubiri msaada gizani.
Tulikuwa tumeshtuka sana. Maji yaliendelea kuzidi katika boti. Tuliyaweka maisha yetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Boti nyingine ilikuwa ya wahamiaji 120. Saa moja baadaye wahamiaji wengine 6 katika boti wameomba msaada. Hii ni siku yenye shughuli nyingi sana mwaka huu kwa waokoaji, na mwaka ambao umekuwa na mambo mengi tangu mzozo wa wahamiaji kuanza. Lengo la wengi hapa ni kutimiza nusu ya safari na kuelekea katika maji ya Uhispania na kuwaarifu walinzi wa pwani.
Hay veces en las que sí tenemos la posición por WhatsApp.
Wakati mwingine hutuarifu mahali walipo kupitia ujumbe wa WhatsApp. Mara kwa mara tunashughulikia boti zilizojaa zaidi, jambo ambalo huzifanya kuwa hatari zaidi.
Una minoría, no son muchísimo menos.
Ben Kadir kutoka Ivory Coast alilipa euro 20 kuingia katika boti ndogo.
Ce voyage suicidaire.
Hii ilikuwa safari ya kifo. Tulikuwa watu 11 katika boti ya watu wanne. Tulipiga kasia kwa saa 14. Nilichoka sana, sikuweza kutembea.
Kwa sasa maafisa wa serikali wanasema wanahimili hali hiyo, lakini Hispania sasa inapokea wageni wahamiaji wengi zaidi hata kushinda Ugiriki, na hakuna dalili yoyote kwamba idadi hiyo itapungua. David Nkya, BBC.
Baadaye katika michezo, mtikisiko katika tenisi US Open, huku Rafael Nadal akielekea kurudi kama bingwa namba 1 duniani, Venus Williams abanduliwa kutoka mashindano hayo. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na nyingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, uteuzi wa tuzo za soka za FIFA umefanyika na kwa bahati mbaya kwa mashabiki wa soka Afrika, majina mawili tu ndiyo yaliyotokea. Tuzo hizo za kocha bora wa wanaume, kocha bora wa wanawake, mchezaji bora wa kike na mchezaji bora wa kiume zitatangazwa Oktoba 23 hapa mjini London. Waafrika wawili waliotajwa ni kocha wa sasa wa timu ya taifa ya Nigeria ambaye pia alikuwa mchezaji Florence Omagbemi na mshambuliaji wa timu ya Gabon Pierre-Emerick Aubameyang. Orodha ya wachezaji 24 walioteuliwa bila shaka itazua mjadala mkubwa, lakini Aubameyang anatazamiwa na wengi kuwa alistahili uteuzi huo. Mchezaji huyo wa klabu ya Dortmund ametajwa tayari kuwa mfungaji mabao nyingi zaidi katika ligi ya Bundesliga akiwa na jumla ya mabao 31 msimu uliopita. Amekuwa Mwafrika wa pili kushinda kiatu cha dhahabu nchini Ujerumani baada ya Tony Yeboah wa Ghana aliyeshinda mara mbili akiwa anachezea Eintracht Frankfurt katika miaka ya 90. Naam, Real Madrid ndio iliyofyeka uteuzi mwingi zaidi, yaani wachezaji 7 kwa jumla wakiongozwa na Cristiano Ronaldo anayetafuta ushindi kwa mwaka wa pili mtawalia. Kocha wao pia Zinedine Zidane ameteuliwa kushinda kocha bora zaidi kwa wanaume. Naam, timu nyingine ni Barca ambayo imekuwa timu ya pili kupata uteuzi mwingi hapo, na japo kwa sasa mchezaji wao amehamia PSG Neymar, lakini Neymar ametokezea hapo kama aliyeongoza kikosi hicho mbele ya wengine kama vile Marcelo na Sergio Ramos. Upande wa wanawake walioteuliwa miongoni mwao ni majina kama Carli Lloyd ambaye alishinda mchezaji bora wa kike mwaka jana miongoni mwa wengine 10. Naam, tuangazie tenisi sasa. Rafael Nadal namuona hapa analenga kurudi kama bingwa namba 1 duniani na ametajwa kuwa katika fomu nzuri kabisa katika mashindano ya US Open. Mshindi huyo mara 15 wa Grand Slam amefuzu duru ya tatu ya majaribio mjini Cincinnati kwa kumlaza Richard Gasquet katika seti ya 1-1. Utakumbuka mwaka 2008 pale mwisho Gasquet alijaribu bahati yake dhidi ya Nadal na kumtoa kijasho, lakini Muhispania huyo alitawala mechi nzima na kupata pigo moja tu. Na kujiondoa kwa Roger Federer sasa kutoka mashindano hayo kunampa Nadal tiketi ya moja kwa moja kurudi tena kama nambari 1 duniani siku ya Jumatatu. Wengine waliopata ushindi ni Grigor Dimitrov, Juan Martin na Nick Kyrgios. Lakini mechi za usiku wa jana hazikukosa pia mshtuko, ambapo bingwa wa Grand Slam wa wanawake Venus Williams alitupwa nje baada ya kubwagwa na huyu Mwaustralia unamuona hapo Ashleigh Barty. Dada huyo wa miaka 21 amefuzu kwa kumshinda Venus seti 3 na sasa anasubiri kukutana na Caroline Wozniacki katika robo finali. Na jopo la maadili na kuadhibu watu la riadha limethibitisha marufuku iliyowekewa mkimbiaji wa masafa mafupi wa zamani kutoka Namibia ambaye sasa ni mmoja wa afisa katika baraza la IAAF Frankie Fredericks. Hatua hii imechukuliwa huku wakisubiri uchunguzi kukamilika juu ya madai ya ukiukaji wa maadili. Fredericks ambaye amewahi kushinda medali kadhaa za Olimpiki haswa fedha katika mbio za masafa mafupi alipewa marufuku ya muda mwezi Julai. Anachunguzwa na bodi hiyo ya maadili juu ya malipo aliyopokea kutoka kwa Papa Massata Diack ambaye ni mtoto wa rais wa zamani wa shirikisho la riadha duniani IAAF Lamine Diack. Raia huyo wa Namibia amekana kufanya kosa lolote japo amekiri kwamba alipokea pesa hizo. Anadai pesa hizo alizopokea zilikuwa kwa kazi halali ambayo alikuwa amefanya. Ni hayo katika michezo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Je, umewahi kusikia kwamba mziki unabadilisha hali ya wagonjwa na hata wafanyakazi wa afya wanaoangalia? Hayo yanafanyika katika hospitali moja mjini Manchester hapa nchini Uingereza. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Kawaida chumba cha wagonjwa mahututi husikii au kuona kitu kama hiki, lakini katika hospitali hii ya Royal Manchester imekuwa ni tukio la mara kwa mara. Tangu mwezi Julai mwaka uliopita, wanamuziki wamekuwa wakiletwa hapa ili kuwatumbuiza wagonjwa, na kama unavyoona hapa jinsi wagonjwa wanavyofarijika.
I found myself in intensive care unit, and I found that experience quite traumatizing.
Nilijikuta katika chumba cha wagonjwa mahututi. Nilikuwa nikihisi unyonge sana.
Fikra hii ni yake Helen Ashley Taylor. Muda wote alipokuwa mgonjwa hospitalini, hali ilibadilika kwa kuangalia kwaya kwenye televisheni.
That moment, I felt alive again.
Hubadilisha hali kwani sihisi tena kama mtu aliyetengwa.
It was transformative.
Hata sikuwa nikifikiri tena hali yangu wala maumivu.
I didn't feel isolated anymore. I didn't think about my condition. I didn't think about pain. I didn't feel any pain.
Ilikuwa hisia ya kipekee.
It was just quite incredible.
Niliona raha sana.
It was lovely, and that's all I could talk about when I left the hospital.
Ilikuwa ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumzia sana nilipotoka hospitali.
Tayari amekuwa mtu wa kujitolea katika muziki hutumiwa hospitalini. Ameamua kuanzisha mfumo wa muziki kusikilizwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Jambo hili limepata umaarufu sana. Wafanyakazi wa hospitali wanakubaliana na mfumo huu wa muziki
Ni vizuri sana. Wakati kukiwa na muziki, wagonjwa huhisi utulivu sana, huwaondolea dhiki.
na kuonyesha jinsi gani muziki ulivyokuwa ni sehemu ya hospitali hii. Kwani siku moja baada ya shambulio la bomu hapa Manchester, mpiga zumari Rachel Philhart, ambaye hupiga zumari hapa mara kwa mara, alikuja kusaidia kwa kupiga zumari lake katika chumba cha wagonjwa mahututi.
I know that this can be quite settling for the staff. I often
Najua hata kuwasaidia wafanyakazi, kwani mara nyingi huambiwa hiki ndio kitu wanachohitaji. Hivyo nimejitolea kuja inapolazimu na kuwafariji watu.
Suluma Kasim kutoka hospitali ya Royal Manchester.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na majanga. Utayakabili vipi yakikusibu kutokana na ile taarifa yetu ya Sierra Leone? Tukianza naye Cassian Heira, yeye anasema mamlaka ya hali ya hewa na mazingira ndani ya nchi zitoe tahadhari mapema ili wanaoishi mabondeni na milimani wahame mapema. Sunna Hans Jr anahisi kwamba miundombinu iboreshwe zaidi ili iweze kukabiliana na mvua zinazoendelea. Na Kingo Bed Zenobi Juonio anashauri serikali iweze kutoa elimu na isijenge katika sehemu za tambarare, kwani ikitokea mvua nyingi hutokea mafuriko. Nawe pia unaweza basi kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye tunajua wazi inapokuja pete ya uchumba basi uzito wa karat ni muhimu sana. Lakini tizama kwa mwanamke huyu wa Canada, tizama hiyo si pete ya karati 24 iliyomfurahisha, karoti moja tu ndio imemshughulisha Mary Graham, kwani ilikuwa imeshikilia pete yake ya uchumba iliyokuwa imepotea miaka 13 iliyopita. Bibi huyo mwenye umri wa miaka 83 alipoteza pete yake ya almasi alipokuwa akivuta mmea kutoka kwenye bustani yake, lakini wiki hii ilikutwa kwenye karoti chini ya ardhi kwenye shamba la familia. Mambo hayo.
Mambo mengine hafai kupotezwa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho basi.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono.